Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, nchini Tanzania na nje ya bara la Afrika ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Alhamis ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kutokana na ukubwa wa vilabu hivi jinsi ambavyo ulivyo. Ikumbukwe hii ni Kariakoo Derby, ambapo kwa upande mwingine inakwenda kuzikutanisha timu mpya, ambapo tunashuhudia Simba wametoka kufanya usajili wao, Yanga Sports Club wametoka kufanya usajili wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine inakutanisha vilabu ambavyo vina uzito sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mtanange huu ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Alhamis majira ya saa 1 usiku. Basi kwa upande mwingine ngoja tukupe intro kidogo kuhusiana na mchezo. Ufahamu historia inaonyesha kwa kipindi cha hivi karibuni katika mechi ambazo Simba na Yanga wameweza kukutana, yani katika mechi 19 ambazo wamekutana, basi Yanga ameshinda mara 7, draw ikiwa ni mara 8 na Simba akishinda mara 4 katika mechi za hivi karibuni 15 ambazo Simba wamekutana dhidi ya Yanga Sports Club. Na ikumbukwe mechi ya mwisho ambayo ilichezwa tarehe 20 mwezi wa 4 2024, mchezo wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili kwa msimu wa mwaka 2023 2024, basi Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club, mabao ya Yanga yakifungwa na Stephane Aziz Ki na Joseph Aganuguede, huku bao la Simba likifungwa na Freddy Michael Koblani. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana tena ukiwa ni msimu mpya, Simba wakiapa kwenda kulipa kisasi dhidi ya Yanga Sports Club, huku Yanga wao wakitaka kwenda kupiga kwenye mshono. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu, kila timu inauhitaji mchezo huu ili kuweza kuthibitisha ubora mbele ya mashabiki zao. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa Kariakoo Derby nusu fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo kumbuko Simba ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili kwa sababu ndiye ambaye aliweza kulitoa kombe hili msimu uliopita katika Ngao ya Jamii iliyofanyika pale Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa upande wako wewe unaiona klabu gani ambayo itakwenda kuibuka mshindi kati ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kisha like video yetu kama unaamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya mpinzani wake. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa mujibu ambao taarifa imeweza kutolewa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu tofauti tofauti. Nyota wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred. So tunafahamu golikipa Ayubu Lakred ameweza kuumia na ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri sana katika michezo ambayo Simba ameweza kucheza msimu uliopita. Kwa hiyo Simba watakwenda kumkosa, lakini kukosekana kwake Simba ameweza kumsajili golikipa Musa Kamara. Kwa hiyo huenda Musa Kamara ama Ali Salim Katoro ama Hussein Abeli akapewa zamana ya kudaka katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini Simba watakwenda kukosa huduma ya kiungo wao mpya ambaye amemsajili kutokea Singida Fountain Gate, hapa tukienda kumwongelea Yusufu Kagoma. So tunafahamu Yusufu Kagoma ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini nyota huyu tumeshuhudia hata katika mechi ya Simba Day ambayo ameweza kucheza pale jijini Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya APR kutokea nchini Rwanda, hakuweza kupata nafasi ya kucheza. Fahamu ni kwamba Yusufu Kagoma alipata majeraha akiwa mazoezini pale nchini Misri. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba watamkosa katika mechi dhidi ya Yanga Sports Club, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza eneo la chini, yani namba 6. Sasa katika ile eneo basi Simba waweza kumtumia Agustino Kejefa ama mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili ambao wapo confirmed kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakosekana kwa sababu ya kuwa na mgogoro na klabu ya soka Simba ni golikipa Aishi Manula, ambaye taarifa za ndani kabisa ni kwamba golikipa huyu amegoma kurudi mazoezini mara baada ya uongozi wa Simba kumwita kwa sababu anashinikiza kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa golikipa Aishi Manula naye pia akaenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao confirmed watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ambapo ni pigo kubwa. Ukiangalia Yusuf Kagoma ni mchezaji mpya ambaye Simba walimsajili wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake, bila kusahau golikipa Ayubu Lakred ni golikipa ambaye mwenye uzoefu mkubwa ambaye tayari ashazoea pressure za michezo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kukosekana kwake naye pia ni pigo kubwa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.